Kumshukuru Mungu kama wenzangu walivyofanya, mwingi wa rehema ambaye ametujalia siku ya leo kukutana hapa tukiwa na afya na siha njema ili tuweze kukamilisha tukio hili muhimu la kihistoria na la pekee katika safari ya maendeleo ya sekta ya viwanda na biashara pamoja na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Lakini pili, niwapongeze sana uongozi wa TanTrade kwa ufanisi wa kutekeleza jukumu hili vizuri na kuandaa na kuendelea kuandaa maonesho ya 49 ya kimataifa ya Dar es Salaam kwa mafanikio makubwa katika mwaka huu, yakiwa na ubora kila mwaka unavyoendelea. Naamini tutakapokutana kwenye ile jubilei ya miaka 50 mwakani yatakuwa na ubora maradufu kuliko yalivyo hivi leo. Lakini pia niwashukuru sana wote kwa kujumuika nasi siku hii ya leo katika tukio hili muhimu la kihistoria kama nilivyosema, katika uzinduzi rasmi wa rajamu au nembo ya kitaifa ya Made in Tanzania ambayo ni alama muhimu ya utambulisho wa bidhaa na huduma zetu zinazozalishwa hapa nchini kwa matumizi ya soko la ndani, lakini hasa pia zaidi soko la kimataifa, kwa sababu sasa dunia ni kijiji. Ndugu zangu, ingawa jambo hili lingeweza kutekelezwa miaka ya nyuma kabla ya leo, lakini basi tuseme kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini na maono mazuri na maelekezo ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, ambaye hasa ndio amesisitiza kuona namna gani tunaiwezesha sekta binafsi kuwa ndio sekta kiongozi. Sasa sekta binafsi ili iweze kukua, lazima hili nalo likuwa sehemu ya utekelezaji kwa kuwa na rajamu au nembo ya ubora, nembo ni alama ya katika bidhaa zetu ambayo pia inaongeza ubora na kuhakikisha bidhaa zetu zinakubalika na kutambulika kimataifa. Kwa hiyo inafungua fursa au ukurasa mpya wa kuinua Tanzania katika masoko ya kimataifa kwa kutumia utambulisho mmoja unaoakisi fahari, ubora na hadhi ya bidhaa na huduma zetu. Mabibi na mabwana, rajamu au nembo hii ya Made in Tanzania ni matokeo ya juhudi za pamoja kati ya serikali, sekta binafsi, wadau wa maendeleo, lakini na Watanzania kwa ujumla. Hii ni nembo ya kitaifa na ni ya kwetu sote. Kwa lazima tujivunie kwa sababu ni kitu chetu, kimeshirikisha katika hatua zote Watanzania wote kwa namna moja au nyingine. Watanzania na wazalishaji wote wa bidhaa hapa nchini Tanzania tunapaswa kuipokea nembo hii kwa mikono miwili na kuipa nafasi katika kila bidhaa tunazozalisha ama huduma tunazozalisha hapa nchini. Tunapokutana na bidhaa yenye nembo au chapa hiyo, tujue kuwa ni bidhaa iliyotambuliwa rasmi na serikali ya Tanzania, lakini pia ni juhudi zetu na ni nguvu zetu ambazo zinakuwa zimewekwa kwenye hiyo bidhaa, na hivyo basi tuna wajibu wa kuiunga mkono kwa kununua, lakini zaidi kuitangaza kimataifa. Ndugu zangu, nitoe rai kwa wazalishaji wa bidhaa na watoa huduma wote hapa nchini kuhakikisha wanakamilisha taratibu za branding kupitia TanTrade na kuweka nembo hii kwenye bidhaa zao ili ikawe na alama ya ulinzi kwa maana ya security mark katika bidhaa au huduma tunazozalisha. Leo kabla ya kuja hapa nimebahatika kupita katika mabanda machache na hasa kwenye nchi za wenzetu za majirani, tayari walishaanza na ndio maana wakati mwingine sasa bidhaa zao zilikuwa wakati mwingine zinafunika bidhaa zetu, na hata wengine wanadiriki kutumia majina ya kwamba zimetoka sehemu fulani, lakini kimsingi katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki bidhaa nyingi kama sio zaidi ya 60% zinatoka Tanzania. Sasa lazima tuoneshe hiyo kwamba watu wajue, dunia ijue kwamba Tanzania Bidhaa za kutosha katika kila eneo na hasa zinazotokana na mazao ya kilimo. Kwa hiyo tuhakikishe tunatumia nembo hiyo ikiwa ni sehemu ya ubora ama ulinzi kwa maana ya security mark, na hivyo sio tu kwa ajili ya kutambulika. Nashukuru sana. Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya kutambulika, lakini sio tu kwa ajili ya kutambulika, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha inaongeza ushindani katika bidhaa zetu, lakini zaidi kulinda soko letu la ndani, na zaidi kuongeza au kuboresha taswira ya Tanzania katika majukwaa ya kimataifa ambako hasa ndio tunakolenga, ili kuongeza ushindani na kuongeza pato la nchi yetu. Viongozi na Watanzania tunapopata fursa ya kutembelea nchi mbalimbali duniani, naomba tuhakikishe bidhaa zetu tunazifanya kuwa sehemu ya ajenda ya taifa. Kwa hiyo tuhakikishe tunazitangaza, na hiyo inakuwa ni kutangaza fahari ya Tanzania, na hivyo tukawe mabalozi wa uchumi wa viwanda katika nchi hizo tunazotembelea, ili tuendeleze uchumi wa nchi yetu. Kwa upande wa taasisi zote za serikali pamoja na balozi zetu huko nje, nitoe wito pia kuhakikisha mnatumia fursa ya kutangaza bidhaa za Tanzania katika kila nafasi au fursa tunayoipata, iwe makongamano, iwe katika shughuli mbalimbali ambazo tunawakilisha au tupo huko. Naamini kupitia hiyo tutaitambulisha tu sio Tanzania, lakini tutasaidia kukua kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo nembo hii itatumika rasmi kwa njia ya kidijitali, na tuwaambie, tuhamasishe Watanzania wote kujisajili kupitia mfumo unaoratibiwa na TanTrade. Na hii ndugu zangu itasaidia wafanyabiashara wetu kunufaika, lakini zaidi kuongeza thamani ya mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi, lakini zaidi kutangaza Tanzania kama nilivyosema kwa sura chanya kimataifa. Lakini pia nielekeze TanTrade ambao hasa ndio mna dhamana ya kuendeleza biashara hapa nchini kwa mujibu wa sheria. Hakikisheni na endeleeni kutumia teknolojia za kisasa kuhakikisha bidhaa zetu zinasajiliwa na zinaonekana katika kanzidata au database ya kimataifa, ili walaji wote duniani waweze kuzitambua, kuziamini na kuzinunua bidhaa zetu. Matarajio ya serikali kuwa sekta binafsi, makampuni ya ndani, taasisi za umma, lakini pia na mashirika ya maendeleo wataendelea kuunga mkono juhudi hizi ili kuchochea matumizi ya nembo hii katika bidhaa zote zinazozalishwa hapa nchini Tanzania. Ndugu zangu, tumeshuhudia mara kwa mara bidhaa zetu zikiuzwa nje ya nchi bila kutambuliwa kuwa ni kutoka Tanzania kama nilivyosema hapo mwanzo, na mara nyingine hata faida ya kiuchumi ambayo tutakiwa tupate sisi hupotea na kwenda kwenye nchi nyingine kwa sababu tu bidhaa yetu haitambuliki kwamba ni bidhaa nzuri yenye ushindani kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni matumaini yangu na ni matumaini ya serikali ya awamu ya sita kwamba sasa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais na leo tunazindua nembo hii, kuwa kupitia Made in Tanzania ikawa ni sehemu ya kutatua changamoto au ikawa sehemu ya suluhu ya changamoto ambazo sekta binafsi ilikuwa inazipata kwa namna moja au nyingine, pamoja na juhudi nyingi Kubwa ambazo zinafanya serikali ya awamu ya sita ili kuhakikisha kuwa nembo hii inakuwa na matokeo chanya kwa sekta binafsi, na naomba tukaitumie ipasavyo kwa ajili ya maendeleo endelevu ya biashara na uchumi wa nchi yetu. Leo ni kongamano, kwa hiyo na mimi nisingependa kuwa na maelezo marefu, nimalizie kwa kusema, lakini kwa kusisitiza zaidi kwamba maonesho haya ya Sabasaba ni fahari ya Watanzania, na leo tulikuwa na makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akawa ametukumbusha historia mzuri ya ukombozi wa kiuchumi, kijamii, lakini na kisiasa kupitia maonesho haya tangia yalipoanzishwa miaka 49 sasa iliyopita. Kwa hiyo na sisi kama kizazi cha sasa, lakini pia turidhishe, tupeleke kurithisha kwenye kizazi kijacho kwamba umuhimu wa maonesho haya sasa ni katika nyanja zote, kiuchumi zaidi sasa kuliko ilivyokuwa wakati ule, kiukombozi kisiasa na kijamii zaidi. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye maonesho ya 50 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam mwakani, na tukawe na lengo mahususi la kuona bidhaa nyingi zaidi zikiwa zimebeba nembo hii ya taifa, lakini zaidi tujiamini, tutembee kifua mbele, tukijua kuwa Tanzania inazo bidhaa na huduma bora kabisa zinazoweza kushindana katika soko la dunia. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaunga mkono juhudi kubwa anazozifanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameifungua nchi yetu kiuwekezaji, na hivyo kwa kutumia nembo hii itasaidia kuifungua zaidi nchi kwa kufanya biashara ya bidhaa zetu katika soko la kimataifa, na hasa tukizingatia sasa tunataka kuboresha au kuongeza ufanyaji biashara katika eneo la biashara la Afrika AfCFTA, ambayo ni muhimu sana kwamba sasa tuende tukafanye biashara kati yetu sisi wa Afrika, lakini zaidi baadaye tuende hata nje ya Afrika. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa naomba kutangaza sasa kwamba kongamano la kuchagisha matumizi ya rajamu ya Made in Tanzania limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Made in Africa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.